Dunia na vyote vilivyomo, wastahili wewe Bwana, pokea sifa.
Hebu headphone nisikie kama ako sawa. Acha nisikie kama ako sawa.
Wanadamu, oh, na vyote vilivyomo, wastahili Simba wa Yuda, pokea sifa, wastahili, wastahili Bwana, ninakuabudu Mungu wangu, wastahili Bwana, pokea sifa,
Wastahili Bwana, pokea sifa. Wastahili Bwana, ninakuabudu Mungu wangu, wastahili Bwana, pokea sifa.
wastahili Bwana, ninakuabudu Mungu wangu, wastahili Bwana, pokea sifa.
Oh my God, oh my God.
I tell you.
Let me tell you one thing with worship songs, eh?
Manze.
Hata ukisikiza for the first time, you can sing along.
Mm. And then you feel it in your heart, in your spirit.
Unaona nimeimba ni kama mimi ndio niliimba.
Amen.
I think hadi collab inafaa. Bro, unaona hiyo collab?
Amen. Hapo tunaunda kitu.
Mimi na Denson tukipiga backup kwa wimbo yako inaweza.
Naona mnatisha sana.
Mm.
Asante.
Karibu sana, karibu sana kwenye studio zetu jamani.
Nashukuru sana.
Na labda tukianza, unaitwa nani, jina lako kamili, unatokea wapi?
Asante.
Mhm,
Mimi ninajulikana kama Joshua Simiyu.
mhm.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Hilo ni jambo la kwanza.
Mhm.
Mm.
Kwanza kabisa hapa Nairobi, mimi ninatoka hapa maeneo ya Buruburu
Yes.
Mm.
na ninahudumu na kanisa la Twim ambapo chini ya mchungaji Bishop Omuga
Mhm. Mhm.
Mm.
ambao pia ninatumika chini yake kama mchungaji pia.
Wow.
Bwana bila shaka.
Kwa hivyo wewe ni pastor.
Wow.
Wow.
Wow. Mhm.
Mambo mengine ni kwamba mimi pia ni mwalimu shuleni pale, na zaidi ya yote pia nafanya shughuli.
Mhm. Mhm. Unasomesha shule gani?
Mimi nafunza shule ya Champions
Mhm.
Mm.
School ambapo hata wanafunzi kuna baadhi yao wanategea sasa hivi pamoja na walimu kadha wa kadha,
Very nice.
Amen, amen.
maana wanajua mahali nipo.
Ehe.
Mm.
Zaidi ya yote ninafanya muziki wa Injili na muziki ni mwito.
Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Bila shaka nampenda Bwana kwa sababu ya jambo hilo.
Mhm.
Mm.
Naam.
Na labda swali tu, wewe ni mwalimu wa Kiswahili?
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili bila shaka.
Kwa sababu nasikia Kiswahili chako, Kiswahili chako.
Eish. Sasa leo mimi ndo ndakuwa nasikia Viswahili.
Asante.
Denson Mkisii kutoka Lamu na
Asante.
Eh,
ticha ndani ya nyumba. Kwa hivyo kama una swali ya Kiswahili
Asante.
eh. Alright, karibu sana.
tuma hapa.
Asante sana.
Mm.
Labda jina la usanii unafahamika kama vipi?
Jina la usanii ni Joshua Theminister. The Minister ni jina moja hilo.
Alright.
Mm.
Naam.
Mbona ukajiita Joshua Theminister?
Naam, nilijiita Joshua Theminister sababu I came to minister.
Alright.
The minister is someone who ministers to the souls, the lost souls.
Mhm.
Kwa hivyo
Mhm.
Mm.
ninahudumia mioyo ambayo imepotea,
Mm.
Mhm.
ninairejesha kwa Yesu.
Mhm.
Yes.
Nikajiita, na si kwamba nilijiita,
Mhm.
Mm.
it came by itself.
Mm.
Wow.
Yeah, because wakati nazungumza, wakati naimba wimbo wangu, bila shaka unazungumzia nafsi ya mtu, unamrejesha kwa Yesu, na bila shaka nikakuja na pale jina The Minister.
Mhm. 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 The Minister, Joshua Theminister.
Naam, The Minister
Wow, lakini huduma namba anaitwa Joshua Simiyu.
Joshua Simiyu.
Kaunti gani?
Mm.
Kakamega, Bungoma,
Bila shaka ninatoka kaunti ya Trans Nzoia pale Kitale mjini.
Trans Nzoia. Aha.
Mimi ni mzaliwa maeneo hayo, na hata kuna wapenzi wengi wako kule wamenitumia salamu nyingi sana.
Mhm. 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 Kuna sehemu inaitwa Maili Saba Kitale kule ama ni ehe,
Na huko kuna maili 8, maeneo kama yako maili 7 yapo.
ehe.
Naam.
Alafu kuna mahali ndugu zetu wa Kisii wako wengi sana. Kunaitwa vipi?
Sasa huyu jamaa wacha nipe siri. Unaona kwa nini anajua hizo vitu?
Ehe.
Huyu ni cocktail.
Okay.
Wa handi handi.
Ah, mamangu Mluhya.
Yeye pia yeye ni cocktail.
Eh,
Kwa hivyo hata mkiamua kukoroga hapa,
Huyu ni mundu.
eh.
Asante.
nyinyi ndio mtasema dwendi dwendi.
Mundu wa Ingo.
Very nice, very nice.
Asante. Thank you sir.
Na labda Joshua Theminister, ulianza lini uimbaji?
Yes sir. Wacha niseme uimbaji ni kipawa kile ambacho kilitoka utotoni.
Alright.
Naam, nilipokuwa bado mtoto mdogo Sunday school pale, mimi nilikuwa ngoma ninaicharaza vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hiyo ikanielekeza hadi kucheza vyombo vya muziki. Sasa hivi mimi ninaweza nikachapa muziki live, na hiyo ndio Bwana amenisaidia sana.
Mhm. Mm. I love live music.
So I like that. So nilianza wakati nilikuwa shule ya msingi pale, Mungu alinisaidia, nilikuwa ninaongoza pale katika shuleni.
Mhm. Mhm.
Nikaingia shule ya upili pia, Kwa tunafanya huduma kubwa sana shuleni humo.
Naam.
Tunaleta vyombo shuleni, tunapiga muziki, tunafanya nini, tunahudumu na Bwana ametusaidia.
Mhm.
Hadi wakati wangu wa kwenda katika college, pia Bwana amenisaidia pale na
Mhm. Mhm.
Amen.
nimemuona akitenda maajabu, na hadi wa sasa bado ndio moto unawaka
Mhm. Mhm. Ndio na moto unawaka kabisa.
Moto wa Injili.
Aha.
kabisa.
Aya, sasa uliingia wakati upi labda kwenye studio ukaanza kurekodi nyimbo yako, labda ile ule wimbo wako wa kwanza ulitoa mwaka upi?
Na mara ya kwanza kabisa kuanza kufanya mambo na studio naweza nikasema ni from 2014 2015 pale.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio nilianza sasa mambo moja kwa moja, nikaanza kuingia katika mambo na studioni.
Mhm.
Na miaka 6 sasa hivi.
Miaka 6 sasa. Hali imekuwa vipi kwenye safari ya mziki?
Acha niseme kwamba kwa kweli haijakuwa rahisi.
Mhm.
Haijakuwa rahisi vile, kumekuwa na changamoto panda shuka za hapa na pale, lakini Bwana ameendelea kuwa ni wa rehema, maana kwa kila kitu maandiko akasema kwamba ukimtumainia yeye kwa kila jambo, bila shaka mambo yatakuwa ni wazi wazi.
Mhm.
Tunashukuru Bwana.
Mhm.
Naam.
Mhm. So far so good. Umetoa ngoma ngapi?
Kwa sasa Mungu amenisaidia. Sasa hivi kuna album ya kwanza ambapo ilikuwa na nyimbo 6 humo ndani, na sasa hivi ninaendelea pia kusukuma hii ya pili ambapo ina nyimbo 5, na Mungu amenisaidia inaendelea kuingia vizuri.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo uko na album mbili.
Niko na album 2 sasa hivi.
Alright.
Naam.
Na unaweza elezea msikilizaji wewe ni msanii aina gani, unaimba nyimbo aina gani, ni praise ama vipi?
Aha. Bila shaka Mungu amenisaidia, ninafanya nyimbo za kusifu na kuabudu kwa sana, ni pale hapo ndio Mungu amenisaidia sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam, that's praise and worship.
Mhm.
Amen.
Wimbo kama ambao tuliucheza unafahamika kama Wastahili.
Wastahili.
Labda lengo na madhumuni yalikuwa yapi?
Bila shaka kwa mambo yote. Oh my God. Yaani najisikia kuabudu.
Mm.
Najisikia yani kumwambia Bwana, umeyatenda mambo mengi, umefanya mengi katika maisha yangu, katika taifa letu, katika dunia, umefanya mambo mengi. Kwa hivyo kwa wakati wa sasa yeye anastahili. Yeye anastahili kuitwa Mungu,
Mm.
Mhm.
Mm.
anastahili kuhimidiwa na kuabudiwa na kupewa sifa zote milele na milele.
Mhm.
Nikasema Bwana wastahili.
Mhm.
Naam.
Mhm. Na labda ile inspiration ya nyimbo zako inatoka wapi apart from hiyo ambayo umetuelezea? Kama kuna wimbo hapa wa Kizungu unafahamika kama You Are the Lord.
Ehe. Yes.
Inspiration kama ya wimbo ulitoka wapi labda?
Bila shaka kama you are the Lord is just like kwa vile nilimwambia Bwana wastahili.
Mhm. Mhm.
Nikafika mahali pia maana hiyo ilikuwa katika albamu yangu ya kwanza pale.
Mhm.
Nikamwambia Bwana, kwa kweli nimeona ukiyatenda makuu, na
Mhm.
Mm.
kwa kweli wewe utabaki kuwa Mungu.
Mhm.
Now you are the Lord
Mhm.
Mm.
over the valleys, down the hills, whatever.
Mhm.
Mm.
Mhm.
You are the Lord. There is no other Lord or God like you.
Mhm.
Mm.
Aliwasaidia wana wa Israeli wakavuka mahali ambapo hapakuwa na njia, akatengeneza njia.
Mhm. Naam.
Mahali ambapo maandiko yanasema mahali ambapo kuna milima, mabonde, ananyosha mapito. Yeye ni Bwana.
Mhm. Mhm.
Mm.
He is the Lord.
Mhm.
Mm.
Amen.
Tupe akapela tusikize.
Aha.
Mhm.
Hiyo nimeicheza katika mtindo wa kirege kiasi,
Alright.
Mm.
ambapo inaenda hivi. You are the Lord, my healer. You are the Lord, my healer. I give you glory forever. I give you glory forever.
Alright. Msikilizaji huyo anafahamika kama Joshua Theminister ambaye tupo naye ndani ya studio.
Oh, yes.
Msikilizaji, kama uko na swali kwake 0797146710 ama ukipenda 0797146710, zidi kuzungumza nasi. Kama uko na swali kwake, atakuwa anakupa fursa uweze kumuuliza, alafu atakuwa anakujibu. But in the meantime tupate kibao chake kinafahamika kama You Are the Lord. Tukirejea tutakuwa tunazidi kupiga story naye kwenye TV. Namwona Joshua Mekori, mtangazaji mwenza kutoka pale maeneo ya NTV, asante sana na kuona. Alafu kuna mwingine anaitwa Kituri Morine, asante sana, na pia Okundi Fei, asante sana. Tupate kibao You Are the One, tunarejea.
He is the Lord, our healer today. We just want to declare He is our protector, Jehovah Rapha, Jehovah Nissi. He can heal our diseases. He can heal our status today. Oh, we give him glory over them. You are the Lord, my
You are the Lord, my healer. I give you glory forever. I give you glory forever. Father, I declare today, you can heal my diseases. You can heal our nation. You can heal our people, Jehovah. I give you glory forever. I give you glory forever. You are the Lord. Father, I say you are the Lord. Messiah, you are the Lord. I give you glory forever, forever. Father, I give you glory. I give you glory forever. You are the Lord. Father, I give you glory for the far you have taken me, Jehovah. Oh, I declare you are the Lord.
Jina la Yesu ni mambo yote maishani. Umeteseka sana. Oh,
Ukihitaji kila kitu, kubarikiwa maishani, ukombozi na uzima ni kwa jina la Yesu. Ukihitaji kila kitu, kubarikiwa maishani, ukombozi na uzima ni kwa jina la Yesu. Umeteseka sana mama, umehangaika na dunia, umepitia mateso mengi.
Hey.
Ita jina la Yesu, usiende kwa waganga wala miti shamba.
Eh, ate. Eh.
Ita jina la Yesu, utapata baraka yo.
Mm.
Ukihitaji kila kitu, kubarikiwa maishani, ukombozi na uzima ni kwa jina la Yesu. Ukihitaji kila kitu, kubarikiwa maishani, ukombozi na uzima ni kwa jina la Yesu.
Mhm. Ehe. Alright. Kitu kinafahamika kama Jina la Yesu by Joshua Theminister. Nakwambia.
Mm. Tamu sana.
Nakwambia baadhi ya nyimbo ambazo ukisikiza jamani, kuna kale ka mvuto fulani.
Tamu sana. Wacha hata mvuto unajipata unaomba.
Ah, mhm, mhm, mhm.
Unajua kuna wimbo ukicheza before upate Yesu manze utang'ang'ana.
Yeah.
Na hata ukisikia utakuwa umesikia Yesu mara moja kwa hiyo wimbo.
Ehe.
Nila tu Yesu ndio ujue, ah, kumbe ngoma inakuwa gospel.
Asante sana Lucas Mwikwabe anasema kazi safi. Rurigi Nje anatazama, alafu mwingine anaitwa Miri Mkogote anasema great, alafu pia Miri Mkogote nakuona pale anatazama. Asante sana team Facebook Live 0797146710 ama ukipenda 0797146710. Kama uko na swali kwa Joshua piga simu zungumze naye by the way. Alafu wimbo inspiration ilitoka wapi?
Jina la Yesu.
Mhm.
Bila shaka katika dunia watu wanahangaika na mambo mengi.
Mhm.
Unapata wengine wameenda kutafuta tuseme waganga,
Mm,
Mm.
mitishamba, sijui kwa watu waombezi.
mm, mhm.
Mm.
Wacha niende wanioneko kwa waganga. Unaona mambo kama yani ni kukosa kuelewa. Lakini kwa point
Hapo rudia, wacha anioneko. Enyewe umetoka huko. Huyo ndio mlio original.
Eh,
aya.
Denson bado pia sema aoneko mganga.
eh,
Endelea.
Bila shaka sasa unapata kwamba wacha niende wakanichunguze kiasi.
yes.
Mambo kama yani mtu anashindwa kutambua kwamba kuna jina ambalo ni zaidi ya waganga, jina ambaye ni zaidi ya majina ya wachawi.
Mm, mhm,
Mm.
Bila shaka ni jina la Yesu.
mhm,
Mm.
Wimbo huu jina la Yesu ukaja kutoka pale kwamba watu wamehangaika, watu wamepitia mambo mengi, lakini jina la Yesu
mhm, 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 mhm,
Mm.
ni zaidi ya waganga,
mhm,
Amen.
ni zaidi ya mambo yote.
mhm.
Amen.
Mtu sema amen.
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 Hallelujah.
Eh, kwa hivyo ilikuwa inspiration ilikuwa gani sasa?
Amen.
The inspiration came to, actually it's Ni kwamba ku encourage mtu.
Yes.
Mm.
That's number one.
Mhm.
Mm.
To encourage mtu kwamba ni jina la Yesu tu ndio linaweza
Mhm.
Inaweza.
mambo yote.
Mhm.
Mm.
Naam.
Mhm. Na labda kuna yule mtu ambaye you look up to, ule ni role model ambaye anakuinspire kwenye mziki ama vipi?
Bila shaka yupo ambaye Bwana amemsaidia, nimeona, ambaye ni ndugu Solomon Mukubwa, amefanya kazi nzuri, nimeona kazi inaendelea.
Mhm. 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 Mhm.
So wakati mwingine tunakuwa inspired naye sana.
Mhm. Well, apart from Solomon Mukubwa, labda kuna msanii mwingine?
Msanii mwingine aswa, wasanii wako Kenya wanafanya kazi nzuri.
Mhm.
Bila shaka nimeona pale kiasi kuna Gloria Muliro pia anafanya kazi nzuri.
Mhm.
Hawa ni wasanii wa hapa Kenya ambapo Bwana amewasaidia,
Mhm. Mhm.
Mm.
na ni vizuri kusema kitu ni kizuri, kama ni kizuri kiite kizuri.
Kitu ni kizuri.
Kizuri, kubali.
Kama kitamu na ramba, kikiwa kishubiri unatema tu.
Amazing. Talking about that.
Eh.
Unajua mi daily mi wanga challenge kama pastor na kama mwimbaji.
All right. Mhm.
Unaona ni shida gani iko na gospel ya sahii? Manake pia kuna wakati gospel ya Kenya ilikuwa ime overtake secular, lakini sasa tunaona kuna uimbaji ingine imekuja vijana inaitwa Gengetone, wanajaribu ku overtake tena.
Mhm.
Wewe unaona shida imekuwaje na vijana pia, kama pastor pia naona bado wewe ni kijana.
Bila shaka.
Unaona shida ni imefanyika wapi?
Asante kwa swali hilo, lakini utaniruhusu nisitaje jina tena
All right.
Mm,
kwa sababu ya tunaelewa pale.
Eh.
Kwa hivyo ninaweza nikasema kwamba muziki haswa gospel, hii ni huduma, ni ministry.
Yes. Mhm.
mm,
And ministry there must be a call. So
Mm.
mm,
inategemea wewe unafanya muziki kwa njia gani?
mm,
Madhumni ama lengo.
Malengo yako ni yapi?
Mhm.
mm,
Bila shaka kuna yule ameenda pale kwa sababu ya biashara,
mm,
Mm.
kuna yule ameenda pale kwa sababu ya fame,
mm,
Mm.
kuna yule ameenda pale kwa sababu ili watu wajue kwamba kumbe anafanya hivyo.
mm,
Eh.
Lakini mostly ni vizuri kuwa pale na malengo yako ni yapi.
Mhm.
mm,
So the calling matters a lot.
Mhm.
mm,
Ni nani amekuita pale?
Mhm. Mhm.
mm.
Ndio hiyo peke yake.
Hiyo ndio maana imepungua, wengine wamejiita
All right. Uh-huh.
Wengine wamejiita.
Na labda hapo tu kwa sababu umeweza kusema kwamba wewe ni mchungaji na pia wewe ni msanii, twajua sasa huwa una balance aje haya maswala?
Na
Ni wakati gani unaenda studioni? Ni wakati gani unafaa unajua ile kunata na bado ni mwalimu, ni wakati gani unafaa kunata kondoo aje kwa Mungu?
na bado ni mwalimu.
Ni wakati gani unafunza wanafunzi? Ni wakati gani unapata time ya kwenda studio? How do you balance? Just, kwa sasa ni kama uko na kazi tatu.
bila shaka hata nikiwa pale shuleni kuna kitu tunaita ratiba,
All right.
Mm, mm,
mipangilio.
Mhm.
Wewe ukiwa na mipangilio hakuna mahali utafika kwa ukuta useme nani nitaenda njia gani. Hapana, ni kujipanga.
Ehe, ni kujipanga.
mm,
Ukijipanga sawa sawa, mambo yatakuwa ni sawa, mambo yatakuwa mepesi bila shaka.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm. Na labda kuna zile changamoto umeweza kupitia kama msanii?
Changamoto hazikosi mahali popote pale.
Ehe.
Hata humu studioni kuna changamoto bila shaka, najua hiyo.
Zipo, ni ile hatujaulizwa zipo.
Asante.
Eh.
Changamoto zipo tele, zipo changamoto na so kwanza kabisa kama msanii unajua kuweza kuweka ngoma zako zipate
Ehe.
mm,
Airplay.
airplay mahali
Mhm.
mm,
fulani, kwa wakati mwingine kunakuwa na changamoto.
Mhm. Mhm.
mm.
Bila shaka pia changamoto za kifedha kwenda studioni. Siku hizi studio baba imekuwa
Mm.
10,000,
Mm.
unazungumzia mambo ya mateni kwenda huko
20,
Mm.
ukipanda, hiyo ni audio quality nzuri, lakini ukitaka tu vitu vya kumalizikia hapa
Ndio upate quality. Mhm. Mhm.
2, 3K.
mtaani basi ni 2 3K.
Inalia kama ni sahani zinapigwa pigwa na vijiko.
Ni
Eh.
Amenikumbusha kuna siku nilikuwa naimba, nikafanya wimbo, nilikuwa najua mi ndio star.
Yes. Eh.
Unajua mtaa watu wanakuchocha sana, mbia manze, we ni mnoma, ngoma ni kali.
Mm. Ah, umeweza.
hiyo ni moto.
Eh.
Nikapeleka one of the radio station ile kubwa, kaniambia bro, hii demo ni kali, nani amekujenga hii demo?
Eh. Eh. Eh.
Nikashindwa huyu mtu anaita song yangu demo yenye imekubalika mtaani.
Yenye wasanii vijana mtaa. Eh.
Manze, years later nikajua man, this is a demo.
Mhm.
Sikuwahi cheza. Maanake kuna wale wasanii pia wanachukua. Ushaipitia kitu kama hiyo, labda producer kakuchukulia pesa, labda producer akufanyia kazi ya upendo.
Naam.
Ushaipata na incident kama hiyo?
Bila shaka imefanyika mara si moja, si mbili, mara tatu zaidi.
Mhm. Labda ilifanyika nini? Mhm.
Eish.
Sasa maana mimi kuna wale ambao wanasema ndugu, tufanye hivi, leta hii tukutengenezee video quality,
Mhm.
Mm,
leta hii tutakupelekea mahali fulani, kuna airplay tutakusaidia sana, itachezwa.
Mhm.
mm,
Baada ya hapo kumbe ni njia ya kutafuta tu hela,
Mhm.
eh,
wanatafuta riziki kwa njia ambayo haifai kabisa.
Mhm.
eh, mm, mm.
Bila shaka na inavunja moyo kwa msanii yule ambaye anachipuka pale, inamvunja moyo,
Mhm.
Inamvunja moyo
inavunja moyo sana.
Mhm.
Naam,
Na tukisalia tu hapo kwa kuvunjika moyo, ishaifika wakati wewe kama Joshua ukatamani, ah, jamani, acha niache
bila shaka.
hii mziki.
kuimba, labda nizingatie maswala tu na kuhubiri na kusomesha ama kufunza. Ishaifika wakati ukajihisi kwamba unataka kuacha mziki?
Bila shaka ilifika wakati, lakini wakati huo kumbe ukifikia mwisho ndio Pia unakutana na Mungu wako.
Mhm.
Mm.
Mungu akanipatia kibao kimoja kinaitwa Bwana Nishike Mkono.
All right.
Mm.
Hapa ukiniachilia hii muziki siwezi, nishike mkono.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndio nikasema sasa mwaka huu nahitaji Mungu akaweze kunishika mkono.
Mm.
Mhm.
Mm.
Amen.
Mhm.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo uli encouragewa na wimbo.
Nikajua na wimbo, bila shaka nilijigawa na nyimbo mara mbili.
Mhm. Mhm.
Mm.
Maana ya kwanza ilikuwa hiyo nishike mkono, na nyingine ikakuja nimeamua,
Mm. Mm.
Mm.
ije dhoruba,
Mhm.
Mm.
ije mvua, ije namna gani, mimi nimeamua
Mm.
Mhm.
Umeamua.
safari hii sing'atuki ng'o, niko nayo mpaka kieleweke.
Mhm. Lazima. Mhm. Mhm. Mpaka kieleweke.
Naam, naam.
Unajua kwenye siasa kuna kieleweke na tangatanga.
Kieleweke, ndio nimecheka hapo.
Sisi hatuko kwa siasa hiyo, tuko kwa neno hapa.
Eh, ama ile siasa ya mbinguni.
Asante.
All right.
Kwa hivyo ni kufanya uamuzi.
Mhm.
Hata namwambia yule anayesikiliza,
Mm.
Mhm.
fanya uamuzi.
Mhm.
Mm.
Je, hii safari ya mbinguni ndugu,
Mm.
Mm.
unajaribu kutest the waters ama umevulia shati?
Mhm. Mhm.
Mm.
Maana ukivulia nguo, Mswahili akasema maji ukiyavulia nguo huna
Mhm.
Mm.
budi kuyaoga.
Mm.
Basi wakati huduma imeanza pia
Mhm.
Mm.
usifike mahali ukasema kama ni huduma na ikae. Kwa
Mm.
Mm.
hivyo fanya uamuzi,
Fanya uamuzi.
Amua.
amua.
Fanya uamuzi.
Mimi nimeamua.
Mhm.
Mm.
Naam, asante.
Mhm. Mhm. Na labda kuna yule ambaye anakusikiliza pale nje na akona talanta ya kuimba, anapania siku moja kwamba ataingia studioni afanye kazi kama wewe, angalau awe kama Joshua Theminister ama awe kama Solomon Mkubwa, awe kama msanii yote pale, azidi kupaa na labda hajaweza kupata ile chance kuingia kwenye studio, unaweza mwambia nini?
Naam, naam, yes. Bila shaka jambo la kwanza kuweka Mungu mbele. Mungu kwanza kwa chochote unachofanya.
Mhm.
Mm.
Alafu jambo la pili sasa ni kujituma.
Mhm.
Amen.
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 Kujituma. Kama wewe uko na muziki usiimbie unapoosha vyombo tu.
Mm.
Amen, nitende. Wewe jitume studioni, nenda sasa tafuta 1 2 3
Mm.
Mm.
watu watakao kushika mkono pia wa kusupport ili huduma ikaweze kuchipuka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Mm.
Kuna speaker tulikuwa naye hapa last week alituambia kwamba watu wa kwanza kukusaidia si watu ambao hujui, ni wale watu ambao mko nao pale nyumbani.
Yes. Mm. Mm.
Aha.
Umesikia venye amesema pale, tafuta watu wa kushike mkono,
Mm.
Bila shaka.
ndugu yako, rafiki yako, ile shilingi 10 atatoa,
Yes.
Mm.
yule babako ile shilingi 100 atatoa. That can go a long way for you to go to studio and record and start your musical career.
Mm. Mm. A song career.
Alright?
Mm.
So usi ukisumbua watu kwenye Facebook inbox, ah, jamani wewe ni msanii mkubwa nishike mkono. Ah, watu wa kushika mkono ni
Anza somewhere.
Hapo nyumbani hapo.
hapo nyumbani, hapo nyumbani.
Hapo hapo.
No, anze somewhere.
Mhm.
Usiongoje ati upate platform, jipeleke mwenyewe.
Mhm.
Before uitwe, jiite.
Mhm.
Before alikwe, jialike.
Jialike.
Mhm.
Na bila shaka ukisikia kwamba hapo nyumbani si kwamba lazima mtu awe na hela ndiye akusaidia kushika mkono.
Eh.
Anaweza akakushika mkono katika encouragement.
Mm.
Mm.
Anakuombea, anasema ninaombea wewe siku moja
Mm.
Mm.
kwamba siku yako itakapofika, dunia itatambua.
Mm. Mm.
Mm.
Hata encouragement pia ina matter a lot.
Mhm.
Ina matter.
Yeah, it matters a lot.
Mhm.
Wow,
Amen.
Mhm.
amazing. And then pia kujiencourage. Kuna time utatafuta mtu aku encourage ukose.
Yeah.
True.
Ukose.
That's being
But then talking about that, ushaikuwa discouraged na mtu akasikia wimbo akamwambia, "Hey bro, hii wimbo haiwezi."
yeah, haiwezi.
Bila shaka nilisikia kuna wimbo wangu wa kwanza kabisa,
Mhm.
Mm.
kuna wimbo mwingine nilifanya miaka ya kale hapo.
Ehe.
Mm.
Watu walinivunja moyo wakasema sasa
Labda sababu zilikuwa zipi?
maybe unajua tujajua kubalance mambo na
Mhm.
Miaka za kale ilikuwa
balancing.
Mm.
miaka gani hiyo?
Sasa hiyo
Unajua unasema hadi tunadhani
Na tukikuangalia uso we ni mwanarika tu bado.
hapana, ukisikia tunasema
hata mimi nina ndevu kidogo sioni.
ukisikia miaka za hapo nyuma
Eh,
Eh,
ni wakati unaanza
wakati unaanza.
eh,
anza muziki.
Yes.
eh,
Mhm.
Na wakati unaanza muziki kunakuwa na changamoto.
mm,
Mhm.
Mtu atakwambia ndugu, sauti yako hiyo, jamani, kafanye kazi nyingine,
Mhm. Mm.
mm, mm.
kaangalie mahali pengine, lakini muziki, pole, haupenyi.
Mm. Mhm. Na sasa
Ulifikiria aje mpaka overcome hiyo situation?
how did you overcome this situation?
Ni kujitia moyo kwanza
Mhm.
Mm,
na nilisema hapo mwanzo, nilitangulia na kusema kwamba ukiwa na mwito,
Mhm. Mhm.
mm,
hata dhoruba ije,
Mhm.
mm.
lazima kitachomoka, lazima utapitia.
Utapitia.
Alright. So, kibao kinafahamika kama Nishike. Umesema kwamba ni kibao ambacho wakati ulikuwa unahisi kuacha usanii, oh, umeamua.
Nimeamua kwanza.
Okay.
Piga nimeamua.
Nimeamua. Okay, acha nikitafute.
Na niko pale.
Alright, nimeamua ni kibao ambacho ulipiga baada ya kuvunjika moyo ama vipi? Mhm.
Naam, bila shaka ni baada ya kupitia mambo mengi, ugumu wa maisha kidogo, lakini licha ya yote nikamwambia Mungu, nikatangazia watu, hata watu wa nyumbani, nikamwambia mimi nimeamua
Mhm. Naam. Mhm.
Mm,
mambo ya kitamaduni, mambo ya nini, sirudi nyuma,
mm.
Mm.
mbele tunaenda,
Mhm.
Hey,
nyuma hapana.
Ehe.
by the way, talking of kitamaduni, kuna watu pale nyumbani
Alright.
Naam.
Mhm.
wanahubiri sana, Wanaingia kanisani Sunday to Sunday, lakini ikifika siku moja unawapata pale wanaenda wanaambiwa utamaduni unasema ya kwamba uingie nyuma ufanye vitu mbili tatu.
Mhm. Mhm.
Unaweza waeleza vipi? Because kuna wale watu mpaka saa hizi wanafuata utamaduni na bado wanaenda kanisani.
Kulingana na maandiko ukiangalia katika Agano Jipya,
Mm,
All right.
in fact ikasemekana kwamba lazima uheshimu na upende watu wa kwenu, si
mm,
Mhm.
vibaya,
Mhm.
mm,
lakini kuna mambo mengine vya kimila, mambo kama hayo,
Mhm.
mm,
Wakristo sisi hatumo.
Mhm.
mm,
Hiyo ninakwambia waziwazi, sisi hatumo.
Mhm.
Lakini ndugu yangu ninakupenda kama ndugu yangu.
mm.
Mm.
Lakini sasa mambo na mila hiyo kidogo
Lakini mila zake achana nazo. Mhm.
Unajua kwa mila yetu
kuna kinyume.
Mhm.
wasichana walikuwa wanakubaliwa kukula side zingine za kuku. Walikuwa wanasema ukikula hiyo side ya kuku mwanamke hafai kula.
Mhm.
Unaona hizi zilikuwa tu ni mchezo wa mama wasikule vitu kama hizi.
Hiyo ilikuwa tu ni tricks zingine hizo.
Haya, tupe nimeamua, tupe ni akapela kidogo tusikize.
Asante.
Mhm.
Nimeamua kumwinua Yesu, nimeamua kumwinua Yesu, siku zote ndamsifu yeye, siku zote ndamsifu yeye maishani.
Alright, msikilizaji, tunarejea baada ya kusikiza kibao nimeamua, alafu tuzidi kupiga story naye 0797146710 ama ukipenda 0797146710. Kama uko na swali kwake Joshua, kama uko na pongezi, fanya kweli pale kwenye WhatsApp, kwenye SMS ama piga simu, alafu tutakuwa tunampa ujumbe wake. Kwa sasa tupate nimeamua.
Nimeamua leo nitamuinua Yesu
Nimeamua leo. Baadaye kuna watu bado wanafuata
na kumsifu yeye maishani mwangu.
unaona unaomba
Nimeamua kumwinua Yesu, nimeamua kumwinua Yesu, siku zote nitamsifu yeye, siku zote nitamsifu yeye maishani. Nimeamua kumwinua Yesu, nimeamua kumwinua Yesu, siku zote nitamsifu yeye, siku zote nitamsifu yeye maishani. Wazazi wangu wakipinga mimi na ndugu zangu wakinipinga, nimeamua leo nitamsifu Yesu, nitamwinua yeye, maana ametenda mengi maishani. Nimeamua kumwinua Yesu, nimeamua kumwinua Yesu, maana ametenda. Siku zote nitamsifu yeye, nitamsifu yeye, siku zote nitamsifu yeye maishani. Nimeamua kumwinua Yesu, inua Yesu, nimeamua kumwinua Yesu, siku zote, siku zote nitamsifu yeye, sina mwingine, siku zote nitamsifu yeye maishani. Yesu wangu ninakuhitaji, unishike mkono. Oh Yesu Bwana, ukiniacha katika maisha haya sitaweza peke yangu. Yesu, unishike mkono Baba yangu. Yesu wangu, nishike mkono Bwana, nakuhitaji maishani mwangu.
Lazima Yesu,
Yesu wangu, nishike mkono Bwana, nakuhitaji maishani mwangu.
Yesu, nakuhitaji sana Yesu. Haleluya.
Dunia ina mambo mengi sana Yesu, ukiniacha peke yangu jamani sitoweza. Rafiki zangu wote wametoweka, niliowaamini sasa hawapo tena jamaa. Dunia hii, dunia, dunia, Yesu we, ukinishika sitaogopa. Nakuhitaji Yesu maishani mwangu we.
Kwa maisha yangu Yesu, we, Yesu. Yesu wangu, Yesu we, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana Yesu we, maishani mwangu. Nasema Yesu we, Yesu wangu, Baba, nishike mkono Bwana, sina mwingine mimi, nakuhitaji Yesu, maishani mwangu.
Biblia inasema katika kitabu cha Malaki kwamba leteni zaka kamili katika nyumba ya Bwana. Sijui kama wewe uko tayari kutoa zaka kamili katika nyumba ya Bwana. Hilo ni swali kwako. Haleluya.
Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana yale yake Bwana, mpeni Bwana.
Mpeni Bwana, mpeni Bwana.
Yale yake Bwana.
Alright. Anaitwa Joshua Theminister, msikilizaji ambaye tuko naye studioni. Labda nipitie arafa mbili hapa kwa sababu ya muda. Anasema anaitwa Lehason anasema je, matarajio yako katika kufanya usanii ni gani?
Bila shaka matarajio ni kwamba nahitaji kufikiria mioyo mingi zaidi.
Alright.
Mm.
That is the work of God.
Mhm.
Maana Bwana alitutuma akasema, enendeni katika ulimwengu mote mkahubirie katika mataifa, na yeyote atakayeamini basi ataokoka.
Mhm. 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 Alright.
Sasa haja yetu ni kuhubiria mioyo na ilete kwa Yesu.
Aya, mwingine anaitwa Iman James anasema muulize what drives him. Yaani nini kinakusukuma pale kwenye ulingo wako wa usanii?
Bila shaka nimejibu tayari nikasema kwamba ni kufikiria mioyo zaidi.
Mhm. Mhm.
That is it.
Mhm.
Hiyo ndio the main goal.
Alright, asante sana Victor Waitona anasema anawasikiliza kwa kazi nzuri, asante sana. Alafu kuna Iman James pia pale na Laban Tanui anasema asante, tuned in alright, kutoka Nandi County. Thank you, thank you so much team Facebook. Na labda Joshua, tukimalizia malizia kwa sababu ya muda. Kuna yule ambaye amekusikiza pale nje ameguswa na nyimbo zako, angetaka kuzifuatilia kuzipata angalau kwa simu yake, anaweza zipata wapi?
Bila shaka wale ambao wako katika mji wa Nairobi hapa muziki unapatikana pale Kasangas.
Naam. Mhm.
Ukienda pale tu Afya Center pale utapata muziki kabisa, Kasangas Music.
Mhm. Kasanga's Music. Mhm.
Utapata pale muziki wangu kwa pale, na kama hapana pia unaweza ukani inbox pale Facebook, tuko pale ambapo Facebook unatafuta mtu anaitwa Joshua Theminister.
Mhm. Facebook waitwa nani?
The Minister ni jina moja, na hata kama uko na Instagram, mitandao yote ya kijamii, tuanze na Instagram, Twitter, Facebook mpaka na YouTube pale, tafuta Joshua Theminister.
Mhm. Mhm. Facebook. Mhm. Mhm. Vile vile YouTube in Joshua Theminister.
Joshua Theminister bila shaka.
Labda video ni ngapi kwenye YouTube?
Katika YouTube sasa hivi nimeweka pale video karibu 2-3 hivi.
Mhm.
Mungu amenisaidia nimeweka pale, na bila shaka unaweza enda pale ukatazama ukadownload, na pia bila shaka kuna pia music skiza, unaweza ukapata skiza iko pale kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana.
Naam. Mhm. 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 Au sikiza ziko pale kwenye zile video.
Skiza zipo direct.
Alright, kuna zile ambazo unazijua labda unaweza tumia.
Bila shaka kuna skiza niko nayo hapa.
Tupe tupe tu.
Kwa mfano kama wimbo ambao unajulikana kama Nimeamua, maana ni vizuri ufanye uamuzi ndugu.
Mhm. Mhm.
Mm.
Unaenda pale katika simu yako unabofya ama unabonyeza.
Mhm. Mhm.
Unabonyeza tu star 811 star.
Mhm.
Lakini kabla hujabonyeza pale star, kwanza unaandika neno skiza, alafu unawacha space, unaweka nafasi skiza code ndio hii ndio nakupatia pale.
Sikiza. Alafu kuna code. Mhm.
Kwa hivyo unaandika neno skiza kama message, kisha baadaye unaandika kodi hii 7194924, alafu unatuma kwa 811.
Mhm. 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 Utapata wimbo gani?
Utapata wimbo unasema nimeamua.
Ingine ni gani?
Wimbo mwingine ambao unaweza ukabarikiwa nao ni wimbo unaoitwa Jina la Yesu.
Mhm.
Jina la Yesu pia unaandika skiza, kisha baadaye unaandika code hii 7194921,
Sikiza. Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
unatuma kwa 811, unapata wimbo Jina la Yesu.
Mhm. Mhm.
Na wimbo ambao unaimba kwa sasa hivi ambayo ni Mpeni Bwana, yani mpeni Bwana, maana tumebarikiwa.
Mhm. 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 Mhm.
Ukasema mmebarikiwa basi peaneni bure.
Mhm.
Na hapa ukipata wimbo huu pia, ukitaka wimbo huu unaweza ukapata pia kwa unaweka nafasi pale katikati pia unaandika namba 7194923, Unapata wimbo Mpeni Bwana bila shaka.
Mhm. Alright. Alright, asante sana. Na labda huwa tuko na challenge na wewe ni mchungaji, najua uko na Bible verses mingi sana.
Mm.
Kwa hivyo nitakwambia tu unipe tu mbili ambazo huwa zinakubariki, zile verses za Biblia tu mbili ambazo huwa zinakubariki labda ni gani?
Mm.
Asante.
Mhm.
Kwanza kabisa, Mungu akiwa upande wetu, katika kitabu cha Zaburi 124:1, maandiko yanasema kwamba na kama si Bwana aliyekuwa upande wetu.
Mhm. Mhm. If God is not on our side.
Mm.
That is the word. Oh, kumbe huyu ni mkalimani mzuri.
Eh, eh, eh,
Naona tunaenda naye kanisa. Asante.
Huyu mchukue, nimekupea for free.
Huyu naenda naye.
eh, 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 eh.
Ukienda kuhubiri leo, nimekupea huyu for free.
Asante. Kwa hivyo kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, pale ambapo maisha na changamoto ilituinukia, mahali ambapo wanadamu walituinukia, wakasema tumewapatia muda tuone watafika wapi.
Mhm, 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 mhm,
Basi, lakini Mungu akasimama akasema niko na wao, nitawashughulikia, nitawapigania katika hali na kila chochote.
mm, mhm, mhm, mhm,
Bwana akasema niko nanyi.
mhm. Na ingine?
Neno la pili ambalo ningetaka kuwaacha nayo inatoka katika kitabu cha kawaida.
Mhm,
Maana wewe kama uko pale nje hujapeana maisha yako kwa Yesu, jamani, mimi siwezi, sitaki kutoka hapa kama wewe bado uko hivyo.
mm, mhm,
Mm.
Kitabu cha ambacho ni rahisi sana, Yohana 3:16, ambapo hata mtoto wa Sunday school atakwambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
mhm, mm, mhm, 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 mm. Mm, for God so loved the world that is, he gave his only begotten Son.
Bora tu. Amen. Begotten Son, that
Whoever believes in him shall not
Mm.
shall not but have.
perish eternal life.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nasikia Roho wa Bwana anasema tu tuendelee, lakini kwa sababu dakika ndizo hizo, dakika ndizo hizo, tafadhali uko pale nje,
Ya muda. Eh. Mhm.
Mm.
kubali kumpokea Yesu katika maisha yako.
Amen.
Mm.
Upendo ambao tuko nao usiwe upendo tu wa bure.
Mhm. Mm.
Mm.
Kubali kumpeana maisha yako kwa Yesu na mambo yatakuwa ni sawasawa kabisa.
Mm.
Alright, neno lako la mwisho tukimalizia.
Neno la mwisho ni kwamba mahali popote ulipo, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwanamuziki, wewe ni mtumishi, kiwango kile Bwana amekuweka, tafadhali kuwa mwaminifu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwaminifu, maana Mungu ni mwaminifu.
Mhm. Mm.
Mm.
Ndio huyu kibao ambacho tunamaliza nacho hapa, ni mwaminifu.
Mm.
Mm.
Yeye ni mwaminifu hata kufika hapa, amekuwa mwaminifu katika maisha yetu.
Mhm.
Kwa hivyo barikiwa sana, na
Mm.
Mhm.
bila shaka usikose kuhudumu kanisani.
Mhm.
Mm.
Nenda kahudumu.
Mhm.
Fellowship, ibada muhimu sana.
Mhm. Mhm. Alright.
Nakumbuka Bwana ni mwaminifu, nawe uwe mwaminifu.
Alright. Tumeshukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja, na tunatumai kwamba wakati mwingine pia ukipata fursa, kwa sababu umesema ni mchungaji pia, nitakutafuta siku moja labda uje
Asante.
Tupee neno,
utubariki na neno.
Bila shaka.
tubariki.
Yes. Tumeshukuru sana na wakati mwingine karibu karibu tena sana.
Asante. Pia ninachukua nafasi hii kushukuru sana Reuben FM hapa kupitia kwa ndugu yangu ambaye tumewasiliana sana, Bwana Denson, umekuwa baraka.
Mhm. Mhm. Asante.
Mm.
Na pia Bwana MC we, ni wa baraka pia hapa ndani.
Mhm.
Mimi nawapenda wote.
Amen. Asante sana.
Twakupenda pia.
Bwana awabariki sana.
Alright, tumalize na hicho kibao
Amen.
Mwaminifu.
Mhm. Tumalize akapela alafu tukicheze.
Haleluya, haleluya. Unajua kapela wakati mwingine inakuja mahali inapotea.
Okay, ama tuende na wimbo kidogo.
Tupige wimbo kidogo. Asante, nimeipata.
Uh-huh.
Aliyeianzisha Bwana ni mwaminifu, kazi yake Bwana taikamilisha. Aliyoianzisha Bwana ni mwaminifu, kazi yake Bwana taikamilisha.
Mhm. Alright, msikilizaji, huyo anafahamika kama Joshua Theminister ambaye tumekuwa tukipiga story naye kuanzia mida ya saa 6 mpaka sasa hivi zimesalia kama dakika 3 iweze kutimia mida ya saa 7 kamili. Msikilizaji, tukirejea tutakuwa na funga funga kazi, lakini kwa sasa pata kibao chake Joshua kinafahamika kama Mwaminifu. Tutakuwa narejea kufunga kazi.
Ni mwaminifu, kazi yake Bwana taikamilisha. Aliyeianzisha Bwana ni mwaminifu.